Kimahesabu basi Simba Sport Club ina nafasi kubwa ya kuweza kutwaa ubingwa msimu huu, lakini kocha wa Yanga Luc Eymael amesisitiza kwamba hakuna ushindi wa mezani na amependekeza jinsi ya kumaliza ligi hiyo. Wadau kadhaa wamekuwa wakipendekeza kama hali ya korona itaendelea kusumbua, Simba wapewe ubingwa wao na ligi ifutwe, huku ikitafutwa namna sahihi ya kuzishusha timu na kufanya uamuzi kwenye timu za kupanda ligi kuu kutoka daraja la kwanza. Luc Eymael anaamini kwamba bado kuna namna maisha yanaweza kuendelea na soka likapigwa kama kawaida bila mashabiki na bingwa akapatikana kihalali uwanjani, tofauti na kufuata msimu. Alisema tayari ameongea na waajiri wake kuwapa mapendekezo yake wakayafikishe kwa shirikisho la soka Tanzania TFF na bodi ya ligi kuona namna ambavyo wanaweza kumaliza msimu. Amependekeza kwamba kuna namna ambavyo ligi inaweza kumalizika kwa kuchukua wachezaji, makocha na viongozi ambao ana imani katika kila timu hawazidi watu 50, wapimwe korona kisha wawekwe kwenye sehemu moja na michezo iendelee. Kama watajulikana hawana, kila timu itakaa na watu hao kwa pamoja mahali pamoja, na hakuna ambaye atatoka kwenda kokote zaidi ya mazoezini na kwenda katika kiwanja cha mechi husika, alisema. Kwa upande wa mashabiki wao bado mapema, wataendelea kufuatilia mechi kupitia televisheni na redio wakiwa majumbani bado hadi hapo basi usalama utakuwepo zaidi. Huu ndio mtazamo wangu ambao nimewapa GSM na viongozi wa Yanga washauriane na TFF kama itawezekana, alisema Eymael ambaye yuko kwao Ubelgiji. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa alisema kwetu Simba kuna namna ambavyo tutaangalia, tutakutana ili kujadili hilo na kupata jibu moja ambalo kama ikitokea tunatakiwa kutoa mtazamo wetu na msimu ambavyo tunataka umalizike tutawasilisha. Kwa upande wa kocha wa Azam Cioaba Aristica amesema kwangu ni na imani mambo yatarudi na kukaa sawa baada ya muda mfupi kuanzia sasa, hata kama tukicheza ligi bila ya mashabiki, wachezaji na makocha kufanya vipimo ni sawa kutokana na jambo la kiusalama hilo. Simba inaongoza msimamo wa ligi kuu ikiwa na pointi 71 baada ya mechi 28 ikibakisha raundi 10 za mechi, ikifuatiwa na Azam mwenye pointi 54 na Yanga ina pointi 51 ikiwa na mechi imekwisha kucheza mechi 27 mpaka sasa hivi. Hayo ndiyo maoni na ndiyo mtazamo wa makocha hao, lakini pia ni masharti tu hayo wanaweza kweli kuyaweka. Mimi ningependa kuunga mkono alichokisema kocha wa Yanga kwamba wateuliwe wachezaji, makocha, benchi, yani benchi la ufundi kwa kila timu, wapimwe kisha wawekwe sehemu moja na wasiende popote pale zaidi ya mazoezini na kucheza uwanjani. Then kuwe kama ni Azam wanarusha live, basi pia yule ambaye atakuwa ama wale ambao crew ya media itakuwa pale na yenyewe iwe ni crew moja ama ni media moja, na wawe wamepimwa na wenyewe wasijishughulishe na shughuli nyingine zaidi ya hiyo. Then naamini ligi itaendelea huku mashabiki wakiendelea kuifuatilia kupitia katika televisheni zao, lakini pia kupitia radio zao, hivyo naamini basi kila kitu kitaenda sawa na watamaliza then kuendelea na maisha mengine ya kimchezo zaidi. Mimi niendelee kukukumbusha kuweza kujikinga na janga hili la corona ambalo limeleta shida kubwa duniani. Tunaamini basi mnajua jinsi ya kujikinga, na kama hujui basi ni zile zile tu za kuweza kunawa mikono kila wakati, lakini pia kuweza kutumia vitakasa mikono ama sanitizer, halikadhalika kukaa nyumbani, kutumia barakoa, hiyo yote ni moja ya kujikinga. Halikadhalika kuna Ushauri aliotoa mheshimiwa wa nchi Rais Magufuli, yeye ameomba tu watu wajifukize, na wengi basi kwa majibu yao kwamba kujifukiza kuna faida fulani. Basi kama na wewe unaweza, it's better kama utakuwa unafanya hivyo. Endelea kutufuatilia Dream Online TV kwa ajili ya update zingine zote za kimichezo.
Kipindi ambacho tumecheza mashindano ya Champions League na mpaka tumefikia katika hatua ya kuingia ya robo finali, kwa sababu ni muda mrefu timu kama timu ilikuwa haijaingia katika hatua ile. Kwa hiyo ni jambo kikweli ambalo sitoweza kulisahau na ni jambo ambalo najivunia sana kikweli. Na kuwepo Simba, hiyo ndo kitu ambacho naweza kusema kwamba nakikumbuka sana na siwezi kukisahau. Bwana, goli bora kwangu naweza kusema kwamba ni goli mechi dhidi ya Kagera Sugar ambayo tumecheza ya Kaitaba. Naweza kusema ni goli bora kwa sababu ni goli ambalo nilipokea mpira ukiwa maeneo ya pembeni kabisa, lakini nikaweza kudribble nikamtoka mchezaji wa Kagera Sugar na nikaweza kupiga 1-2 na Meddie Kagere. Kwa hiyo naweza kusema ndio goli langu bora kwa sababu ni goli ambalo naweza kusema nimetumia akili nyingi sana. Bwana, nisiwe muongo, mimi bwana chakula ninachokiweza kukipika ni ugali. Kwa hiyo ndo aina ya chakula ambacho nakipenda kwa sababu ndo chakula ambacho nakiweza kukipika. Nachoweza kusema kwamba hilo ni agizo la serikali, na serikali siku zote ikiwa imeamua jambo ina maana wamekaa, wamefikiria na wameweza kulifikisha kwa wananchi wao. Kwa hiyo nafikiri ni jambo jema, kwa hiyo natakiwa sisi kama wananchi tuweze kulisikiliza na tuweze kutekeleza maagizo ya serikali yetu. Kiukweli mchezaji ambaye nilikuwa namfuatilia ni Isa Rashid Baba Ubaya, kwa sababu ni mchezaji ambaye tulikuwa katika vipindi tofauti. Kipindi niko national team under 17, yeye yuko under 20. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye nilikuwa namfuatilia na natamani kufikia ambapo yeye alikuwa anafikia zile level, kwa sababu mimi kipindi niko under 17 timu ya taifa, yeye yuko under 20, yeye alikuwa anatokea Simba, lakini mimi nilikuwa natokea Kagera na nilikuwa natokea Azam Academy kipindi kile. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa namfuatilia, nilikuwa natamani pia niweze kufikia mafanikio yake, lakini kwa juhudi na kupambana kweli nikaweza kufikia matarajio yangu na pia nikaweza hadi kucheza naye timu moja. Nijisikia furaha sana kwa sababu ukiwa kama mchezaji na kuna wakati kama nchi inahitajika kwamba kuna wachezaji waitwe kwa pamoja waweze kuunga timu ya taifa. Kwa hiyo unapokuwa kama mchezaji unapata nafasi ile ya kuchaguliwa, nafikiri ni jambo jema na ni jambo la kufurahia siku zote. M15 kwa sasa hivi inapatikana sana Dar es Salaam na kwenye maduka ya Uncle L Classic na Shaffih Dauda, lakini kwa mikoani nafikiri bado hatujaanza kupata wale mawakala wa mikoani. Kwa hiyo nafikiri kwa ambaye anahitaji kutokea Dar es Salaam anaweza kuwasiliana na watu ambao nimewataja, atajipatia mzigo, lakini kwa baadaye na mikoani pia zitawafikia baada ya kutangaza tenda za mawakala. Kukutana naye ni Simon Msuva kikweli, kwa sababu ni mchezaji ambaye kama nilivyosema mwanzo, ni mchezaji ambaye nimekuwa naye kwenye maisha ya soka. Kwa hiyo baada ya yeye kutoka sasa kwenda kwenye changamoto za timu nyingine, na mimi pia nikawa nipo katika klabu yangu ya Simba. Kwa hiyo tukikutana hivi kweli kinakuwa kinachimbika, kwa sababu nikikumbuka kipindi kina Hassan Isiaka hapo, Simon Msuva anapiga simu kwa kina Hassan Isiaka, bwana mwambie Shabalala kesho ana atakuwa alale mapema anywe maji mengi kwa sababu kesho shughuli itakuwepo. Lakini kweli kesho tukikutana shughuli inakuwepo na mmoja wapo lazima aombe po kufanya kazi kwa wakati. Kwa hiyo ukifanya hayo kila kitu kitakuwa sawa. Natamani kushare naye vitu vingi sana, lakini mwenzetu lugha yake kidogo, sababu Kiingereza chake ni cha mbali sana, lakini anaweza sana Kibrazili. Kwa hiyo kidogo kulikuwa na mtihani.
Kwa nini Santos?
Kwa sababu ni mtu ambaye nipo naye karibu. Nafikiri tu kwa sasa bado na mkataba na Simba, kwa hiyo tuangalie ya mbele. Bwana. Sasa naweza nikashusha timu daraja. Maana huo ukocha. Bwana, mimi wachezaji wangu wote, yani kwa kifupi kwa wachezaji wote ni bora, lakini Hii nafasi ambayo nimepewa ya kuchagua tu wachezaji kadhaa, lakini kwangu wachezaji wote ni bora, na kama ufahamu mchezo wa mpira hatuwezi kucheza wote mule. Kwa hiyo kuna watu lazima 11 wacheze. Kwa hiyo mimi namba moja yangu atakuwa ni Aishi Manula. Namba 2 atakuwa ni Shomari Kapombe. Namba 3 Mwandazi Ajipunji awali. Kwa hiyo namba 3 mimi mwenyewe nitakuwepo pale. 4 na 5 nita Kevin Yondani na Erasto Nyoni. Namba 6 Jonathan Gerard Mkude. Namba 7 nita Clatous Chota Chama. Namba 8 Abubakar Salum Shwaboy. 9 na 10 Kagere na John Bocco. Kwa namba 11 yangu ni Ibrahim Ajibu.